Nini maana ya imani? Imani sio kusali kanisani. Unanielewa? Imani sio kusali kanisani. Unaweza ukasali kanisani na usiwe mwenye imani. Unaweza ukasali kwa nabii na usiwe mwenye imani. Watu wakashuhudia matendo makuu ya Mungu, wewe kwako yasitendeke kwa sababu hauna imani. Imani ni nini? Imani, kitabu cha Waebrania inasema imani ni kuwa na hakika juu ya mambo yatarajiwayo na ni bayana na mambo yasiyoonekana kwa macho. Kwa hiyo imani ni kuona jambo ambalo macho yako hayajaona bado. Imani ni kuwa na uhakika na jambo ambalo macho yako hayajaona. Unanielewa sijui? Yaani macho yako hayajaona kuponywa ukimwi, lakini leo umesikia kuna mtu amepona ukimwi. Macho yako hayajaona kupona kansa, ila sikio lako limesikia leo kuna mzee na vyeti anavyo amepona kansa, kapona figo. Kwa hiyo uhakika wa kusema kwamba Mungu aliyemponya mtu fulani ndio Mungu atakayeniponya mimi. Hapo ni kuwa na uhakika kwamba Mungu wa Nabii Kristo aliyeponya shida ya fulani ndio Mungu huyo atakayeponya tatizo lako. Unaona anachokisema, unaongea mwenyewe. Haijalishi madaktari wamesema nini juu ya maisha yako. Shida watu wengi tunatembea na tulioambiwa na madaktari. Hautaki ukweli, eh? Yaani kuna mtu yuko hapa, daktari kamwambia wewe hauwezi kuzaa hivi karibuni. Na yeye pia anasema siwezi kuzaa. Kwa sababu gani? Daktari ameniambia. Mwingine anasema mimi siwezi kufanikiwa. Kwa nini? Ndugu yangu alinenea, shangazi alisema. Kuna watu mnaishi hapa kwa maneno ya laana yaliyotengeneza imani. Biblia inasema, watu wanasema the more you listen the more you believe. Kadri unaposikia ndo kadri unavyoamini. Umesikia habari gani? Ndugu zako wamekunenea nini? Jirani zako wamekunenea nini? Watumishi waliotoka wamekunenea nini? Ni jambo gani umenenewa kwenye maisha yako? Acha nikwambie, Biblia inasema laana isiyokuwa na sababu haipati mtu. Waliokunenea laana bila sababu leo tunazisambaratisha katika jina la Yesu. Unanielewa sijui? Kwa hiyo unaposikia jambo fulani, ukilipokea jambo unalolisikia na ukaamua kuliishi hilo jambo, unatengeneza imani. Kwa kama leo umesikia watu wanapona, biashara zinafunguliwa, watu wanakuja na ndoto zao, hautaolewa. Mwingine kwa miaka 35 kisa ameumizwa na boyfriend, asa sitaolewa tena, nimezeeka. Hautaki wa ukweli. Cheka watu waliponyamaza kimya.
Amen. Amen.
Siku moja mtu akaniambia, baba, mimi sifungui biashara sehemu fulani. Nikamwambia kwa nini? Akasema kwenye ule mtaa una sifa kwamba kila anayefungua biashara, biashara huwa inakufa. Kama sikio lako, nimebarikiwa jamani, anasema mtumishi wa Mungu pale. Kama sikio lako limesikia kwamba eneo fulani watu hawafunguagi biashara, na wewe ukaamini, hata uweke bidhaa gani hapo haziuziki. Kwa sababu gani? Ulisikia ukaamini. Kama ulisikia familia ile waga haiolewagwi, nawe ukaamini kwamba familia hii yetu waga hatuolewagwi, hata uombewaje uolewi, uoi. Kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Wewe unasikia habari ipi? Majirani zako wanasema nini juu ya familia yako? Hello? Watu hawataki hapo.
Amen.
Mwambie jirani, jirani unataka, endelea hapo hapo.
Endelea.
Kabisa mtu anatembea unasema, mimi familia yetu shangazi yangu alisema mwanangu hatofanikiwa. Shangazi yangu alisema mwanangu hatobarikiwa. Shangazi yangu alisema mwanangu hatopona. Nisikilize, hayo ni maneno yao.
Usije ukathubutu kuamini neno la ubatili lililonenwa juu ya maisha yako. Na leo nakutabiria, kama shangazi alinena vibaya juu ya familia yako, leo nabii wa Bwana nabatilisha ubaya huo kwa jina la Yesu. Kama yeyote alinena mabaya juu ya kazi yako, leo nabii nabatilisha kwa jina la Yesu. Kama wachawi walinena mabaya juu ya eneo lako la biashara, leo nabii nabatilisha uchawi huo kwa jina la Yesu. Nenda ukauze mwanangu katika jina la Yesu. Biashara yako ikachipue katika jina la Yesu. Kazi yako ikainuliwe katika jina la Yesu. Haijalishi wao wamenena nini. Acha kuishi na maneno yao. Eti ile eneo wako watu waga hawauzi, hawauzi wao. Sisi wana wa nabii tutauza. Nisikilize, Mungu wetu sio kama Mungu wao. Mungu wao amelala ndio maana hawauzi. Mungu wao amesinzia ndio maana hawauzi. Mungu wao hana njia ndio maana hawauzi. Sisi kwa Mungu wetu tutauza na zaidi ya kuuza. Unanielewa nachokisema? Uniongee mwenyewe. Sisi na Mungu wetu tutauza na zaidi ya kuuza, kwa sababu sisi hatufungamanishwi na tatizo la watu. Biblia inasema mimi ni chumvi ya ulimwengu. Hakunaga chumvi ikatiwa kwenye mboga isinoge mwanangu. Maandazi yao hawauzi wao, sisi maandazi yetu taisha upesi, kwa sababu ni chumvi ya ulimwengu. Biashara zao haziuzi wao, sisi tutapiganiwa. Kwa nini? Ni chumvi ya ulimwengu. Kwa kama wao inawezekana wao ni mawe ya ulimwengu, wao ni sumu ya ulimwengu, sisi ni chumvi ya ulimwengu. Hakuna sehemu kwenye chumvi pasichachuke. Nakutabiria katika jina la Yesu. Nakutabiria katika jina la Yesu. Chochote kilichopoa kitachachuke kwa jina la Yesu. Wale wanasema baba, hatuuzaji biashara, hauzi. Hawauzi wao, sio hatuuzaji. Katika msemo ninaokataa ni kunijumlisha katika matatizo yenu. Eti wachungaji ni masikini. Sema baba yako ndio masikini, sio mimi. Unanielewa ninachokisema? Hamna vitu ambavyo watu wanajikeraga kama kujumlisha matatizo. Eti waga hatuuzaji huu mtaa. Sio hatuuzaji, wewe hauuzaji. Sio wachungaji waga ni masikini. Wewe ndo masikini, mimi sio masikini. Sio familia waga haiolewagi. Ni ukoo wako hauolewagi, wewe utaolewa. Hivyo unaelewa? Kwa nini? Nisikilize nikupe point. Watu wanajiuliza hapa, mbona kwa mzee Kimuna amejenga tofali, alijenga mabati? Wao walijenga mabati, sio mimi. Kwa nini nikwambie hivyo? Nisikilize. Mimi ni chumvi ya ulimwengu, lakini nje kuwa chumvi ya ulimwengu, Biblia inasema mimi ni mwana wa mfalme. Sasa kama mwana wa mfalme, leo hii mtoto wa Mama Samia kokote anaenda, mama yake ni rais, si ndio? Analindwa mama yake rais, si ndio? Sasa yeye rais wa Tanzania, sisi tuliye naye ni mfalme wa wafalme. Kama wao, kama rais wa nchi analindwa, sisi tunalindwa na zaidi ya kulindwa. Kama rais wa, nisikilize, ukiwa mwana wa mfalme usiogope vitisho vyao. Naongea na mtu hapa.
Amen.
Yaani mwanangu, kama uko hapo na biashara yako ya kusafirisha na kutabiria, mwezi ujao uanze kusafiri ukauze hiyo biashara. Na utakapoenda popote utamiliki na kutawala kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Nisikilize wa mama, nanielewa vizuri.
Ndio.
Kauli mbiu yangu mimi hapa watu hawanielewi. Nisikilize. Nataka nigusie hapo. Watu hawanielewi slogan yangu.
Ndio.
Kila nabii anakuja na wito wake, unanielewa?
Yes.
Mimi Mungu amenituma machimbo nihubiri injili ambayo wengine hawahubiri. Ngoja niweke sawa.
Amen.
Injili niliyotumwa mimi ni moja. Nihubiri watu wafanikiwe rohoni na mwilini.
Amen.
Mimi simhubiri mtu ambaye rohoni ni mkubwa, mwilini ni mdogo.
Amen.
Sijatumwa kwa ajili ya watu.
Amen.
Unanielewa sijui?
Amen.
Rohoni unatumwa kwa ajili ya watu. Biblia yangu inaniambiaje? Kuna sehemu kwenye Biblia inasema, mtumishi wa Bwana hapo. Biblia Inasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Naomba usome mstari tafadhali. Sikiza vizuri. Hapa sasa Nabii Kristo anagawa pesa kanisani. Pesa mimi ninaita kukupatia pesa wewe. Mimi shida yangu ufanikiwe rohoni. Inasemaje?
Waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 2.
Inasema twende hapo mama.
Neno la Mungu linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote,
Mpenzi, naomba ufanikiwe. Nisikize, katika tujibu wote,
mambo mambo yote, mambo yote
katika kwenye biashara.
yetu,
Watu wajibu, tuishie hapo tuondoke. Tuishie hapo tuondoke. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika biashara,
mambo yote, yote,
kazi, afya.
yote, yote, na kuwa na afya yako kama vile roho yako ipo.
Endelea. Na kuwa na afya yako. Okay, sawa. Keti. Kumbe yoyote anayemwamini Kristo kuna vitu vitatu lazima vithibitike.
Amen.
Unayemwamini Yesu kuna vitu vitatu lazima vionekane. Cha kwanza, ufanikiwe katika mambo yako. Cha pili, ufanikiwe katika afya yako. Cha tatu, ufanikiwe katika roho yako. Ukifanikiwa katika roho alafu hizi mbili ukaacha, wewe ni mdhambi.
Hallelujah.
Cheko walipopoa.
Amen.
Narudia tena.
Amen.
Biblia imesema dhambi ni uasi. Uasi ni kwenda kinyume na neno la Mungu. Neno la Mungu linasemaje? Mpenzi, naomba ufanikiwe. Moja, katika mambo yote.
Amen.
Mambo gani hayo? Yale unayoyafanya wewe. Kwa kama unauza maandazi, yeye amekuita mpenzi ufanikiwe kwenye maandazi. Kama unauza sambusa, mpenzi ufanikiwe kwenye sambusa. Kama unauza duka, mpenzi ufanikiwe kwenye duka. Na ufanikiwe yote.
Amen.
Ukisema umeokoka alafu mambo yako hayajafanikiwa, wewe ni muongo. Unanielewa?
Amen.
Mtoto wa nabii kabisa kabisa, baba yako akiroho nabii Kristo na ala kanisani, alafu mwanangu unafanya biashara nchi. Sio Mungu tunayemtumikia. Biblia inasema ufanikiwe katika mambo yote, yote, yote. Nami nakutabiria chochote ambacho mtoto wa Smoan anakifanya kikafanikiwe kabla mwaka hujaisha. Narudia tena, kama moyo wako unatamani kufanya biashara ya mkoa kwa mkoa, ninakutabiria mtaji kutoka kaskazini, magharibi, mashariki, kusini, uje kwako na ufanye biashara, na hiyo biashara ikafanikiwe kwa jina la Yesu. Unaelewa vizuri? Mambo yote. One. Pili, afya. Huwezi ukamtumikia Mungu ukiwa mgonjwa. Smoan, tumekataa hilo. Kama wewe ni mgonjwa hapa tunakataa. Hii huduma sio ya wagonjwa. Utaki wa ukweli.
Amina.
Mama jirani, jirani vipi hapo?
Amen.
Vipi hapo jirani, unasikia hiyo? Yaani unakuja kwa Yesu alafu kwenye begi una dawa ya maumivu. Unakuja kwa Yesu kwenye begi una dawa ya pressure. Unakuja kwa Yesu kwenye begi una dawa za sikiliza, hizo dawa peleka huko. Sisi ukiwa kwenye lile lango lazima afya yako ifanikiwe. Na leo nataka niombee wazazi masuala ya watoto wetu kupelekwa pelekwa hospitali. Huu mwezi uwe mwisho. Kuna wazazi hapa mlipo wafanyabiashara wa kawaida, lakini utafikiri wauza madawa, mmeyashika madawa majina yake vichwani. Naongea uongo hapa? Akichemka utasikia huyo apewe Flagyl huyo. Mtoto akikoa huyo apewe Dr. Kobi huyo. Mtoto akichemka huyo apewe Panadol ya Kenya. Yaani kuna mtu sio fani yake ila kayashika majina. Hapa kuna watu wengine Kiingereza kama vya Christian Komba hapa, lakini madawa anayatamka. Unaona nauma tumbo, upewe dawa gani?
Inanizuia, inaniambia nifanikiwe katika afya yangu. Lakini tatu, nifanikiwe rohoni. Nikiwa niko vizuri rohoni, ninaomba hapa raba baba baba baba, alafu ninaumwa, tusidanganyane. Hauwezi ukaomba huku unaumwa mwanangu. Haya, tutoke kwenye kuumwa. Naomba niambie ni nani hapa anaweza akaomba masaa mawili hana hela ya kodi? Wako unijibu.
Dakika 10 nyingi.
Dakika 10?
Nyingi.
Fanya masiara. Yaani unaomba hapa, simu hata ikivibrate tu wala unahisi mwenye nyumba kukupigia simu. Hakunaga maombi magumu kama kuomba wakati hauna chochote. Hakunaga maombi magumu kama kuomba alafu hujui wanao wanakula nini. Hakunaga maombi magumu kama kuomba alafu hujui utaishi wanao watasoma nini. Hujui. Ndio maana Yesu anatuambia, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo. Kwa hiyo biashara ifanikiwe. Moja, mbili, afya ifanikiwe. Tatu, roho ifanikiwe. Yaani kama unaweza kukaa saa nzima chini ukaomba raka saa nzima, ukifungua biashara yako ukisoma hivi saa nzima uuze tu. Watu hawataki.
Amina.
Watu hawataki.
Amina.
Kama unaweza ukaomba ukakuja jasho ukaroa jasho, ukae kwenye biashara yako uhudumie wateja mpaka utoke jasho. Lazima hivi vitu viendane, maana ndilo agizo la Bwana. Sasa masaa 4 unaomba. Masaa mangapi? 4 unaomba. Alafu ukija kwenye biashara hapo kila mtu kwenye biashara hapo ananunia sasa.
Hallelujah.
Amina baba.
Yaani inafika wakati tunafungua duka. Hapo duka nini inafika mpaka unasinzia yani. Unasinzia wateja hawaji, unavuta kitu unaweka miguu juu. Unasinzia wateja hawaji, unaanza kukoroma kabisa. Eneo la biashara. Alafu ukija kanisani hapa rabababa seketa piga piga Mwambie jirani yako nabii amekataa hiyo. Mwambie nabii amekataa hiyo. Ukubwa wa maombi yako uwe ukubwa wa mafanikio yako. Yaani sinapo nisikie akija hapa raba sakatariamanda. Bwana nabii na kumshukuru Yesu tayari na kiwanja changu raba seketa raba. Nabii namshukuru Mungu biashara yangu inatoboa sasa hivi. Rika saka. Ipo unasema ninahubiria watu habari njema. Sikiliza wewe, Biblia inasema injili ni habari njema, sio habari za machozi. Watu hawataki. Ni maana injili. Injili ni habari, good news, ni habari njema. Lakini wakati ni injili nihubiri hapa kila siku ya shida, tusikiliza, mimi sihubiri injili ya shida. Mimi injili nahubiri hapa ufanikiwe rohoni na mwilini, yaani vyote viende uhai. Lakini kama mzee Kimuna akienda mbinguni leo atasema na nyumba machimbo. Na upande ni baba kanisa wakutumikie Bwana. Mungu anasema haya mwanangu, ingia huku. Ndio umeulizwa wewe unamiliki nini mwanangu? Mungu anapapana ile leo, wanaoenda mbinguni ni wale waliomiliki ardhi. Upo? Upo? Wanaoenda mbinguni ni wale ambao wameishi kwenye nyumba zao. Upo? Upo? Wanaoenda mbinguni ni wale benki wana milioni kuanzia 20. Upo, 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 upo. Wanaoenda mbinguni ni wale wana madeni mpaka kwa muha. Hapo upo. Sasa wanaoenda mbinguni Ni wale wanaodaiwa damu. Mbingu itajaa. Mbingu itajaa. Watu hawataki. Watu wanacheka na moyo moyo unawauma. Yaani watu wanachekea usoni ila moyo unagonga. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi hawajui. Watumishi wengi wa Mungu wanahubiria watu habari ya kwenda mbinguni. Hauwezi ukaimiliki siti mbinguni wakati ndio hujamiliki siti. Mimi Mungu asinichukue leo.
Amen.
Nitamsumbua mbinguni. Na msi Mungu namuomba asinichukue leo. Nitamsumbua wapi? Hivyo ndio tukisema. Wanaume maneno wanaume. Biblia inasemaje? Mzazi mwenye akili humwachia mwanao urithi. Au sio Biblia hiyo? Sasa nimekufa leo, wanangu nimwachia urithi upi? Kwa Mungu asinichukue bado.
Amen.
Mpaka niwachie urithi ulio. Unaelewa vizuri?
Amen.
Yaani Mungu asinichukue bado. Mungu akinichukua leo nitamsumbua mbinguni na kukaa vizuri. Namwambia Mungu, tazama mtoto wangu hana pa kukaa, Mungu, nitamsumbua. Na ndio maana msii Mungu na namwambia Mungu, mimi nitahubiri, nitasaidia watu, nitasaidia wenzangu wamiliki. Wamiliki rohoni, wamiliki mwilini. Nikifundisha hapa prophetic, kinabii kabisa, sio rahisi kuiteka ardhi usiyoimiliki.
Ni kweli.
Kinabii kabisa, huwezi ukatawala kwenye ardhi usiyoimiliki. Kwa mfano, mimi niko hapa kwa Mzee Kimune, nisipompa kodi Mzee Kimune alionipangisha, maana hii ardhi siimiliki mimi rohoni.
Amen. Amina.
Kwa nikifanya huduma hapo wakati Mzee Kimune ananungunika, ananidai kodi, inakuwa ni ukuta wa kuzuia majibu kwa watesi wangu.
Amina.
Ndio maana kuhubiria hapo umiliki linamaanisha
Amen.
watu wananuna kabisa yani hapa. Yaani watu wengi wamenichukia kabisa.
Ni kweli baba unachosema. Sema tupone.
Wananichukia kabisa. Mwambie jirani usichukie, furahi. Mwambie usichukie, furahi. Wala usinune. Miliki na utawale.
Amina.
Nami nasema kwa jina la Yesu, jinsi Yesu aishivyo, yoyote ninayeabudu naye, kwa ila kwa shari atamiliki biashara.
Amen.
Kwa ila kwa shari nyumba zitajengwa mwakani. Kwa ila kwa shari nitakuwa na watoto wenye biashara zao. Yaani kwa ila.
Hallelujah.
Na nikiona kwa jengo kwa kwenye biashara hutaki, naambia tu Mzee Kimune, mgoteme huyo. Mgoteme aondoke hapo. Watu hajanielewa kungotema nini? Kungotema ni kufanyaje mzee?
Piga ondoke.
Yaani nakuhubiria habari ya kufanikiwa rohoni na mwilini, alafu wewe ufanikiwe tu rohoni, mwilini usifanikiwe. Bora upigwe uondoke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yesu alipokuwa anatembea anafanya kusanyiko, alipohubiri Injili, watu wengi walibarikiwa. Ikafika giza limeingia, Petro akamwambia Yesu, tuwaruhusu watu waende vijiji vya jirani wakatafute chakula. Yesu akamgeukia Petro akamwambia, Petro, tuna nini mikononi mwetu? Petro akasema, Bwana, hapa tuna samaki wachache na kipande wa mkate. Akasema, vilete. Ile mikate na samaki ilinunuliwa na wanafunzi wa Yesu. Wanaelewa? Havikutolewa bure. Ifike wakati hapa kanisani akija mtu mgonjwa ana shida ya hela kwenda hospitali, niseme mwanangu fulani fulani, hebu toeni hela mpeni huyo aende hospitali. Yaani akija mtu hapa hana kazi, mimi niseme tu, mwanangu Pastor Kisa, Mungu amekubariki, hebu huyo mtafutie kazi. Au Mama Mori, Mungu amekubariki mwanangu, hebu huyo mpatie 20,000 aende hospitali. Nitakuwa na ujasiri huo kama nikiwa na uhakika Mama Mori ana biashara, Mama Mori ndogo ana biashara. Yaani nikiwa na uhakika huo kwamba kuna watu wana vyanzo vya kipato, haitokuwa ngumu kuwasaidia watu wengine.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nisikilize vizuri. Nikisema bali umesikia habari gani? Adui anaweza Kwa yule amekusemesha hiyo eneo la biashara halifai. Leo nabii nakwambia hivi, linafaa, nenda kafungue biashara. Na leo tutaomba, naomba leo kwa machozi, nataka niombe sana leo. Chochote ulichokifanya mwanangu kikafanikiwe leo katika jina la Yesu. Habari ulizozisikia hiyo watoto wako hawatofanikiwa, naomba nikwambie, ninakutabiria yoyote aliyoingia leo humu, ninaomba kwa ajili ya mwanaye. Mtoto wako atafanikiwa tu katika jina la Yesu. Mtoto wako atapona tu katika jina la Yesu. Yoyote ambaye hajaolewa na umri wa kuolewa umefika, wanaume hawaonekani, ninakutabiria kwa jina la Yesu, wakufuate wenyewe. Nachokitamani unaposhuhudia watu waone Mungu amekutoa wapi. Mungu aone Mungu, watu waone Mungu amekutoa hatua moja kwenda hatua. Haja ya moyo wangu, mwanangu Christina aliyoshuhudia hapo juu ya biashara yake, natamani mwakani aniambie, baba, njoo ubariki mimi supermarket yako. Yaani hiyo ndio haja ya moyo wangu. Haja ya moyo wangu nione Mungu anamuinua mtu hatua kwenda hatua. Sasa ili Mungu afute maneno ya ubatili na ahadi yake itimie kwako, kuna mambo unayopaswa uzingatie. Narudia tena, ili Mungu afute maneno ya ubatili, atimize ahadi aliyoinena kwako, kuna vitu inabidi uvizingatie. Namba moja, kuwa na madhabahu ya Mungu aliye hai.
Amen.
Amen. Hiyo namba, acha kuchanganya miungu. Kivipi? Nisikilize vizuri. Leo upo kwa Nabii Chris, kesho unaenda Sumbawanga kwa mganga. Mungu apende hiyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona hapo uko kimya?
Amen.
Kwa kama nyumbani na matunguli yako, ninakushauri yatoe upesi. Mungu ili neno lake litimie kwako, adui akose sababu ya kukushtaki, ni lazima uwe na madhabahu ya Mungu aliye hai. Uwe unamwamini Mungu mkuu, mfalme wa wafalme. Acha kuchanganya miungu ili Mungu akupiganie. Kwa namba moja, ili neno la Mungu litimie. Mimi naambia kila siku mke wangu, chochote ambacho mimi nitakinena juu yangu au juu ya mtu kitatimia. Kwa nini? Kwa sababu ninaye Mungu asiyelala wala asiyesinzia. Acha kuchanganya Mungu. Leo Mungu huyu, kesho Mungu mganga. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami naweka hapo hadharani kabisa, ikitokea siku mimi nimechanganya miungu, yaani labda kwenye madhabahu yangu nimechimbia tunguli hapa, sema amen. Mbona hapo ujibu kinyonge?
Amen.
Yaani ikatokea kwenye madhabahu nimechimbia tunguli hapa au nimefukia mnyama hapa.
Amen.
Yoyote mwenye roho wa Mungu akiingia kwenye ule mlango atakosa amani.
Amen. Amen. Amen.
Atakosa nuru na giza avichanga. Unanielewa sijui? Sasa mimi nikikuombea ubarikiwe wakati nyumbani unaoga dawa, ubarikiwe unajifukiza madawa, ubarikiwe usiku unakalia moshi hivi unanuka, udi utafikiri jini amekimbia bahari. Hauwezi ukamwona Mungu akifanya mambo kwenye maisha yako.
Amen.
Utahisi Mungu wa Nabii Kristo anawatendea wachache wachache, wengine hakutendei. Kumbe umechanganya miungu.
Amen.
Kwa hiyo ninakushauri kama una zile dawa zako za unga zile yale ule mkao uliogondwa gondwa ukaibiwa ukaibiwa dawa kaka, katupe. Acha Mungu akupiganie. Kama una mavumba ya mbao unayalamba kila asubuhi, yatupe. Acha Mungu akupiganie. Kama una vitunguu na viilizi kwenye pochi, vitupe. Acha Mungu afanyaje? Kwa namba moja, ili neno la Mungu litimie kwako, maneno ya ubatili yasifanye kazi kwenye maisha yako, tegemea madhabahu ya Mungu aliye hai.
Amen.
Amen. Unanielewa sijui? Nataka nimalizie hapo tuanze maombi. Namba mbili, ili Mungu atende kwenye maisha yako, afute maneno yote ya ubatili ulionenewa. Namba mbili, zishike kanuni za madhabahu unayoabudu.
Amen.
Zishike kanuni na uziishi.
Amen.
Kwa mfano, ili wana wa Israeli walipotoka Misri wanaelekea nchi ya ahadi, ili wafike nchi ya ahadi, Mungu aliwapatia amri 10. Amri ngapi? 10. Musa alipewa amri 10 kama muongozo au kanuni za kuwafanya wana wa Israeli wafike nchi ya ahadi. Kila madhabahu ina kanuni yake. Hebu amsha anayesinzia, mwambie acha kulala wewe. Vijini vya Misri hivyo. Bwana asifiwe sana. Ina kanuni yake. Kila madhabahu ina kanuni yake. Ukitaka kufanikiwa kuwa mtiifu kwenye kanuni ya madhabahu unayofundishwa. Mungu alipatia Musa amri 10 wafike nchi ya ahadi. Sisi SMOAN tuna amri yetu, ziko kanuni zetu, na kanuni zetu. Kanuni ya kwanza ya sisi wana SMOAN ili Mungu wetu afanye kazi kwenye maisha yetu ni upendo. Hautaki hapo? Yaani mimi nimpende Mzee Kimune kama baba yangu, Mzee Kimune anipende kama mwanae. Upendo ni nguzo ya hii madhabahu. Yoyote anayeabudu kwenye hii madhabahu akikosa upendo hawezi kumuona Mungu wa hii madhabahu akimpigania. Hautaki kuwa ukweli?
Amen.
Yaani hapa tunahubiri hivi alafu nasikia labda mfano Yeremia au Josea anaumwa, wana SMOAN tusipomuonyesha upendo, wewe usipomuonyesha upendo huwezi kumuona Mungu wa hii madhabahu.
Amen.
Kanuni yetu namba 1 ni upendo. Mimi niko radhi nikufukuze kama unakosa upendo, kwa sababu hautobarikiwa. Watu hawataki. Na sisi upendo wetu sio wa mdomoni. Tusalimiane wote tuseme ame haleluya, ame haleluya, alafu mtu akiumwa hataki kumuona. Nitakuwa mkali kwenye hilo katika jina la Yesu. Na naamini Mungu mpaka mwezi wa 12 tutakuwa tuko watu wengi hapa. Tutaandaa idara, tutakuwa tuna idara maalum. Idara ambazo mwenzetu akiwa mzazi aenda kujifungua, wamama waonyeshe upendo wa matendo.
Amina.
Yaani ifike wakati mwanaume huko aliko, sema amen, ambaye mke wake anasali hapa, si kwa kujifungua mwanamke, mwanaume ajiulize ili beseni limetoka wapi? Hivi vitu vya kujifungulia vimetoka wapi? Mwanamke ajibu, kanisa la SMOAN, wamama wa SMOAN wameniletea maandalizi ya kujifungulia. Mwanaume asubuhi kila siku kuangalia mtoto anakuta chupa zote zimejaa pale. Nani kakuletea uji huu? Washirika wa SMOAN wameniletea uji.
Amina.
Inanoga inogi.
Inanoga.
Inanoga inogi.
Inanoga.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenzetu labda amekamatwa polisi huko, taifa ametujia, tunaenda.
Amina.
Tukifanya hilo madhabahu ya SMOAN bila unafiki, tutamwona Yesu akitutendea makubwa. Sina haja watu tuwe 1000 hapa. Sisi tuliopo hapa wachache hivi hivi, tuonyeshe upendo wa matendo. Tukisikia mama bwana anakaa Goba anaumwa, hatuna hela, tuandae wachache waende wakatembelee. Wamwambie mama pole kwa kuumwa, sisi ni wawakilishi wa SMOAN, tumekuja kwako kukupatia pole. Tuna kaunga haka hapa, tuna machungwa, hatuna hela, tuna machungwa haya hapa, mama kula. Majirani zako wakiona ule upendo watasema, hakika Yesu ni Bwana. Na safari hii nitakuwa mkali kwenye hilo. Mwambie jirani yako, kama unahisi alikuwezi hilo, toka mapema. Watu wakiumwa tutaenda hospitali, kwenye mishiba tutalia nao, wanasafirisha tutatuma wawakilishi wasafiri nao, kwenye Harusi tutasherehekea nao, pilau tutakula nao. Na kutabiria katika jina la Yesu, machozi yako kuanzia leo ni machozi yetu. Furaha yako ni furaha. Watu hawataki hapo.
Amen.
Angalia wachoyo ambao hawapigi makofi. Kama wewe sio mchoyo, piga makofi kwa Yesu. Kwa upendo ni kanuni yetu ya kwanza. Kanuni sisi ya pili wana SMOAN ni utii.
Amen.
Ni nini? Ni utii. Wanangu wengine wananifahamu, wanasema baba akisema amesema, mimi ni utii. Mimi naweza nikalala ukashangaa asubuhi na kupigia simu. Au saa 8 usiku. Bwana asifiwe mzee Kimone, amina. Roho wa Mungu ananiambia amka wewe na familia omba.
Amina.
Yaani wewe usishangae.
Amen.
Usifanyaje?
Shanga.
Usishangae eti baba sasa hata mimi namba yako ya simu nisikilize, nitaka namba yako ya simu ni sekunde.
Amen.
Mimi na ibada na kupiga vizuri tu.
Amen.
Sekunde tu. Wanaonijua wananijua.
Amina.
Sasa ya kujielezea, wanaonijua wananijua.
Amen.
Mungu akiniletea ujumbe eti huyu mpigie labda Elisha, mwambie usiku wa leo kuna wanga wanaingia nyumbani kwako. Namwambia sawa bwana, nampigia, nipe namba yake. Nikikupigia inuka utii.
Amen.
Amen. Ndio amri yetu sisi ni utii. Wanaonijua ni wananijua. Mimi Mungu akiniambia leo inuka kakae porini, naenda. Sijali na watoto, sijali na mke, naenda. Kwa sababu ndio kanuni ya kumtunza Mungu ninayemtumikia. Kwa wewe ili Mungu wa madhabahu akupiganie, tii.
Amen.
Waimbaji, mkitangaziwa Jumamosi ni muda wa mazoezi, njoo kwa wakati, fanya mazoezi. Kufanya usafi, njoo kwa wakati, fanya usafi. Nikitangaza mifungo, funga kwa uaminifu. Alafu mpe Mungu wangu miezi miwili mpaka mitatu, utaniambia.
Amen.
Yaani wewe kwanza leo tii, alafu mjaribu Mungu wangu, utaniambia. Wewe kuwa Bwana Yesu asifiwe sana. 3 kamili ibada inaanza. 3 kamili njoo kanisani. Kwa wakati wai. Wewe nikwambie wewe, watu hawajui hizi siri. Nikuibie siri. Nikuibie siri. Nisikilize sasa. Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu wa wakati. Achelewi wala hawai. Biblia inasemaje? Mungu wetu anaheshimu makubaliano.
Amina.
Mkikubaliana saa 3 kamili, maana yake serikali ya mbinguni inaachilia malaika 3 kamili wawepo hapo kwa ajili ya kukuhudumia. Na ndio kuna makanisa mengine ikifika siku ya ibada saa 3 watu wako wapi? Kanisani. Mkononi ana hela yake sadaka, mfano sina hela kweli hapo, mbona aibika leo? Hebu nazime hela mtu wangu. Upesi upesi naaibika umeona. Hapa mnayo. Ndio hamna mtu mwenye hela lazima. Kwa mfano. Kuna mtu mfano, tolea mfano. Ana tatizo lake. Ana maumivu yake. Ana ugonjwa wake. Anajua fika kabisa kwamba leo ni Jumapili, napeleka mzigo wangu kwa Bwana. Biblia inasema njooni nyote mnaoelemewa na mizigo nami nitawapumzisha.
Amen.
Analojua hilo, 3 kamili yuko madhabahuni. Hata kama hakuna mtu, mkono na sadaka yake, anaomba, anamwambia Mungu, naitoa hii sadaka leo kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Nabii wa Mungu akipanda aseme na shida yangu.
Amen.
Naongea mwenyewe hapo.
Amen.
Anaambatanisha hitaji lake na Mungu. Juzi nilipofundisha kwa mzee Kuna akaniuliza swali moja, akaniambia mtumishi, naruhusiwa watu kuja kuomba hata kama haupo? Nikajibu ndio.
Amen.
Hii ni madhabahu ya Mungu aliye hai, iko wakfu kwa ajili ya maombi ya watu.
Amen.
Unaelewa ninachosema? Kwa hiyo ikifika muda wa ibada, wale sadaka yako, omba. Ukishaomba njoo hapa, toa madhabahuni. Alafu mwambie Mungu, nimetoa tatizo langu madhabahuni, nimetoa ugonjwa wangu madhabahuni, nimetoa uvimbe wangu madhabahuni. Nabii akipanda, ukimfunulia jicho, mfunulie majibu ya maswali yako.
Amen.
Biblia inasema sadaka inaongea. Ikipanda madhabahuni, nitake nisitake, nitakuona.
Amen. Hallelujah.
Hebu mshike Kwa jirani unaelewa kweli? Au unasinzia mwenzetu? Kwa hiyo inabidi tii. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikajizi nafundisha watumishi wa Mungu hapa, nawaambia hivi, yaani hapa madhabahuni hauruhusiwi mtu yoyote kukanyaga. Amen. Nilisema hicho kitu. Nikasema una maombi yako, njoo piga magoti, omba. Kama ni ya mzigo, omba watumishi wa Mungu waliopo hapa, panda hapa chini, kaa piga magoti hapo, weka mikono yako madhabahuni, omba. Kwa sababu madhabahuni kwenyewe mke wangu niliyemuoa haruhusiwi kupanda bila sababu ya msingi.
Amen.
Mimi mwenyewe nikiwa nimefanya makosa yangu huko, inabidi niombe toba ndo nipande madhabahuni.
Kweli baba. Kweli kabisa.
Kwa sababu nikipanda madhabahuni nina madhambi yangu.
Hatutaokolewa.
Sio niongee vitu vigumu.
Ni kweli baba, inaeleweka.
Hatutaokolewa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nachukulia mfano. Nachukulia nini? Mfano. Mimi siku za ibada, nieleweni watu wazima. Watu wazima nieleweni. Watu wazima naongea mafumbo ambayo watu wazima watanielewa, watoto hawatanielewa. Sawa? Siku ya ibada, siku siruhusiwi kuomba na mke wangu nyumbani.
Amen.
Mmeelewa ninachokimaanisha?
Amen.
Simeelewa watu wazima?
Naelewa kabisa.
Yaani mfano ibada hapa ni leo Jumapili. Jumamosi nalala wapi?
Madhabahu.
Siruhusiwi kulala kitandani kwangu.
Amen.
Asije roho Mungu akashuka nikaanza maombi. Mmenielewa? Simenielewa watu wazima?
Naelewa.
Kwa sababu gani? Kama nikifanya maombi nyumbani nikiwa sijajiweka wakfu kwa ajili ya Mungu, alafu nikapanda madhabahuni hapa, mikono yangu ilimshika mke wangu mikono wakati tunaomba. Mnanielewa ninachokimaanisha?
Kweli.
Alafu kaja hapa mtu ambaye hujaolewa nikakuwekea nini? Mkono, na amsha miemko kwenye mwili wako.
Amen.
Na miemko ikiamka, hujaolewa, hujaoa, utaipulizia wapi? Roho ya uzinzi inapata nini hapo?
Nafasi. Amina. Amen.
Amen.
Kweli baba. Amina.
Vitu vigumu.
Ni kweli. Ni kweli.
Wanaelewa? Sasa kama Jumapili ni ibada, Jumamosi nalala kanisani. Ijumaa ni ibada, anajua mtoto ratiba zangu. Ijumaa nipo kwenye mfungo.
Amen.
Kwa Alhamisi hamna salamu. Amen.
Amen. Amen.
Mtumishi wa Mungu mna kazi, eh? Huduma kujikana. Haleluya.
Amen.
Sasa kama mimi mwenyewe mwenye madhabahu sipandi madhabahuni nikiwa kufanya ibada na mke wangu. Haya, wewe mwingine nani upande?
Hakuna.
Hizo ni kanuni za utii.
Amen.
Mungu amenituma nifanye hivyo, natii hilo agizo.
Amen.
Huduma ni gharama, lazima ulipe nini? Piga Yesu hapo makofi. Utii mwingine uko sehemu moja. Ngoja nikwambie leo, unielewe vizuri sana. Unielewe. Unielewe. Namalizia hapa, nataka nianze maombi sasa. Maana 7 kamili kabidi tutii tumalize ibada, si ndio?
Amen.
Acha angalia muda wetu. Tunaishia hapo, si ndio? Inabidi tutii. Haleluya. Mfano jambo lingine la kutii na kuliheshimu ni hili ambalo watu wengi hawalijui. Amen.
Amen.
Mimi kati ya vitu ambavyo Yesu amenikataza baada ya kuanzisha hii madhabahu ni kuruhusu ukaribu na watu, ukaribu wa mazoea.
Amen.
Kwa upiga huo kitu kimkisahau. Semeni amen.
Amen.
Yaani msitegemee itafika wakati utapiga story na mimi.
Amen.
Mimi habari ya story nimeshavuka. Haleluya. Yaani mimi na wewe hauwezi ukawa rafiki yangu, kwa sababu ukiwa rafiki yangu hauwezi kuona Mungu kukubariki.
Amen.
Ndio maana jenga ofisi haraka ili nikae ofisini. Nini sasa maana yangu? Kuna cases nyingine usizilete kwangu. Zinaishia wapi? Madhabahuni.
Amen.
Ofisini kwangu yoyote ataruhusiwa kuingia. Tena kuwa ni bure kabisa.
Kwangu afu baba Bwana Yesu asifiwe, amina. Nilikumisi, ngoja tupige story. Yaani tabatu mzee Kimune, baba naomba nisaidie. Mgoteme bakola huyu. Amen. Lakini njoo ofisini, baba Bwana Yesu asifiwe, amina. Kesi yangu ni private. Nina uvimbe kwenye kizazi. Naomba Mungu nayemtumikia aniponye. Ndio maana nimekuja ofisini kwako. Kesi nyingine tunazimalizia wapi? Madhabahuni.
Amen.
Na ndio maana kuna sadaka za aina tatu ambazo nitaomba siku moja mtumishi wa Mungu Pastor Kisa azifundishe. Kuna sadaka ya fungu la 10 ina kazi yake, sadaka ya upendo ina kazi yake, sadaka ya shukrani ina kazi yake, sadaka ya mbegu ina kazi yake.
Amen.
Mabidi mfundishwe hayo mambo. Kesi nyingine inamaliziwa madhabahuni kwa sadaka ya mbegu, kwamba nina changamoto yangu, nina biashara yangu nataka iende. Juzi mpaka nikamchokoza mwanangu pale, mke halali wa Elisha. Pigeni Yesu makofi. Mke halali, sio umefunga ndoa. Juzi nikamchokoza nikamwambia mwanangu, biashara yako inaendaje? Kwa baba ina mandazi yanaenda vizuri. Baba yangu umealeta. Unauza, si ndio? Uzee wa shirika hapo, yeye ananywa chai. Sawa? Ibada ikija tuchukua gari yako weka pale.
Amen.
Sawa? Alafu nabariki. Mwanangu kutoka hapa nunua sasa mawili mawili, sawa?
Amen.
Yana upako yale. Sema amen.
Amen.
Mbona uitikii?
Amen.
Nimeombea na upako mandazi yake. Yaani kila
Amina.
afya inaimarika hapo hapo. Sema amen.
Amen.
Sasa kama Tomaso usile uone. Amen. Kwa hapa mtumishi wa Mungu ibada ikisha tu atakuwa na mandazi yake pale niliyoyaombea. Sema amen. Mtenda pale mtachukua mtakula. Haleluya. Shika ngapi unauza mwanangu? Shika ngapi? 100 tu. Uko kuna mandazi yako hapo 10, si fresh kabisa. Ukishushia na viwisi Yesu ni Bwana. Haleluya.
Amen.
Na hausikii njaa wewe nakwambia. Amen. Nunua kula. Sasa nikamwambia kitu kimoja. Akasema mwanangu, ili biashara yako itoke, toa mbegu. Aenda akachukua andazi moja akasema, baba, ninaleta ile andazi madhabahuni kama sadaka yako nini? Ya mbegu. Ninaomba yoyote atakayekula maandazi yangu asishibe tu, bali na muujiza utokee.
Amen.
Unaelewa? Yaani mwanangu, ombea ile ndio ombi lako, sawa? Mbinu hiyo. Ambe Mungu, natoa andazi hili moja, mawili madhabahuni kama sadaka ya mbegu. Yoyote atakayekula andazi hili mtaani asishibe tu, bali shida yake itoke. Alafu utasikia kuna watu huko watasema, baada ya kula andazi ya mama Elisha, sasa hivi tumbo haliumi.
Amen.
Amen.
Unaona nini? Na vichomi kulikuwa tunatoboa toboa. Wenzangu, mimi nilikuwa na vichomi hivyo hivyo. Yuko mtu anaitwa Mama Elisha, mandazi yake yanaombewa na Nabii Kristo. Ukila ile andazi vichomi vinapotea.
Amen. Hallelujah.
Kwa nini? Mungu hutengeneza njia kwa ajili ya utukufu wake.
Amen.
Watu hawataki bwana. Kwa kuna mambo mengine sio ya kuja ofisini, ni ya kuandaa sadaka. Yanao madhabahuni sadaka ya mbegu, kwamba mimi natoa hii sadaka ya mbegu. Unasema nishai kucheka siku moja, nimeenda sehemu kuhudumu na hudumu, alafu yule dogo sasa ana hela sana, yuko Mwanza na hudumu madhabahuni. Somo hili muda wa unabii, dogo alitoka nyuma na saa. Eneo madhabahuni, baba, sasa kama mbegu. Sasa nikiangalia si salau, amen. Hizi ni hizi kwa tunazijua.
Amen.
Nenda kwa nenda kwenye za mwizi, sio zile sasa kwenye za mwizi. Akaenda madhabahuni akatoa. Baba, sina sadaka. Sikia pointi yake. Yuko Mwanza huyo jamaa, sina sadaka, sina hela na maisha magumu, ila na hisa. Ndo ya gharama nilionayo. Naitoa madhabahuni. Ninaomba Mungu wako anikumbuke, nimiliki duka langu na vifaa vya urembo.
Amen. Hallelujah.
Nilimwangalia yule mtu, Nikaona jaribu hili gumu. Nikamuombea. Kesho anasema Jumanne anasubiri airport ya Mwanza. Jumanne anaenda Mwanza na ndege. Anasubiri airport ya Mwanza. Na kati ya wanaochangia nauli mimi kwenda Mwanza, mtu ambaye alikuwa na saa ya umeme leo hii anachangia nauli ya ndege.
Amen.
Unaelewa? Mungu ni mwaminifu kwa waaminifu. Nimeeleweka hapo? Mpigie Yesu hapo makofi. Sasa nataka niombe na watu. Naomba na watu maombi ya aina tatu. Ombi la kwanza, tutafuta kila habari mbaya tulionenewa au tuliolinenea.
Amen.
Nikisema tunafuta na maanisha chochote kilichonenwa juu ya maisha yako kikafutike. Unanielewa?
Amen.
Wazazi, mnanielewa? Muda wa maombi kufuta habari mbaya za watoto, nitamuinua mke wangu, nitashika naye mikono. Kama umekuja na mkeo, mshike mkeo au mumeo mikono. Kama umekuja na mwanao, mshike mwanao mikono. Futa kila habari mbaya iliyonenwa kwenye familia yako.
Amen.
Nikisema maombi haya ninamaanisha neno baya lililonenwa linaweza likatesa maisha yako. Leo tunayafuta maneno yote mabaya tuliyonenewa.
Amen.
Tuliyonenewa. Tunayafuta hayo maneno yote. Kwa nikisema maombi, ombi la kwanza ni kufuta maneno mabaya tuliyonenewa sisi. Namba mbili, kufuta maneno mabaya yaliyonenwa juu ya familia yetu. Kwa chochote ambacho familia yako imenenewa, unabidi ufute. Namba tatu, tutafuta maneno mabaya yaliyonenwa juu ya uchumi wetu. Masuala ya kuwa na watendakazi ambao hawana fedha, Yesu atusaidie tutoke huko katika jina la Yesu. Kwa namba tatu, tutafuta maneno mabaya yaliyonenwa juu ya nini? Moja, sisi wenyewe. Mbili, familia. Tatu, uchumi. Nne, afya. Tuko tayari? Tusimame kwa ajili ya kuomba. Kuna vitu naviona ambavyo nataka uviombee. Sawa? Ninaona mlango. Mlango. Huo mlango ninaouona ni mlango wa makuti. Mlango wa makuti uko mbele yako. Wewe unatakiwa kuingia ndani, lakini unashindwa kuufungua huo mlango. Yaani unabidi uingie ndani ya hiyo nyumba, mlango wa makuti, lakini hauwezi kuufungua huo mlango. Maono haya Roho wa Mungu ananiambia kwamba kuna mambo kwenye maisha yako unatamani kuyatoka, unatamani kuyashinda, sio magumu sana, lakini kila ukijaribu unashindwa. Ni kweli au uongo? Ni kweli. Kuwa huru kaka, wewe mama yake, njoo mama msaidie. Njoo. Nacho kama unakielewa, nataka nimsaidie mwanangu.
Ndio, nakuelewa.
Niko sawa siko sawa?
Uko sawa.
Yaani mlango anataka yeye mwenyewe kuna muda anatamani aufungue ule mlango, lakini hawezi.
Ni kweli
Ana changamoto huyu kwenye maisha yake
sana.
zinazomtesa. Anatamani kuziacha ila anashindwa.
Ni kweli, ni kweli kabisa, yaani kabisa.
Na hata akisemwa anatamani kuziacha ila hawezi kuziacha.
Kweli, yaani hata leo asubuhi, yaani sasa tunashindwa kwa nini kila tukimwelekeza anabadilika.
Elewa asubuhi,
Yaani hata leo asubuhi nimemsema vitu fulani, yaani anakusikiliza lakini kesho anarudi pale pale.
na ukiwa unamwambia kama anakuelewa hivi.
Yaani unamuona anakusikiliza Anakuwa mpole, anaomba samahani, lakini hawezi.
Amen. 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 Amen.
Nisikilize.
Ndio.
Shida iliyo mtoto wako kuvuka na kuwa jasiri, mkakamavu, mwaminifu kama wanaume wengine kupambana,
Ndio.
haitokuwa rahisi kwake.
Ni kweli.
Sio kama apendi, lakini kuna nguvu ya giza inayomtumikisha yeye afanye hayo.
Ni kweli baba.
Amen.
Ndio maana hawezi, sio kama apendi,
Amen. Amen.
Kweli.
sio kama anapenda maisha anayaishi, hapendi. Lakini akijaribu kutaka kutoka hawezi.
Hawezi.
Kwa jambo la kwanza, msimhukumu sana,
Ndio.
sababu adui ameharibu ufahamu wake, hawezi kujisimamia.
Kweli.
Adui ameharibu mwili wake, hawezi kujisimamia.
Ni kweli baba. Kabisa yani.
Mwanao ana shida gani?
Shida ni wakati wa